Kumekucha kitambo. Leo hapa niko na kazi leo. Wote hapa ni pachafu. Inabidi nifanye kitu. Alafu ndo nitoke. Na mke wangu ananiambia kwamba leo ndo
Unajua wazi mimi ni kaka yako, napa sauti ya adabu zako, na mimi hapa shemeji yako. So siletea ushoga ana demu nakupiga teke.
Mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Poa.
Za madays kabisa kabisa.
Nzuri kabisa yani.
Kwema huko?
Kwema, si huku?
Ukuja lini?
Ah, tangu juzi.
Bwana unapendeza siku hizi bwana.
Eh, ndio hivyo.
Dubai.
Niliingia juzi Nairobi, sasa ndo naanza kufika. Eh.
Dubai kwema?
Ah, kwema kabisa.
Mimi nitapeleka bibi yangu huko bwana.
Ah, sawa sawa.
Haya haya haya.
Mume wangu, mume wangu.
nikikupata sikuachi. Oh! Eli.
Eh, niambie mume wangu.
Haya za huko.
Ni nzuri, si huku?
Yaani leo
Ah, nimekumiss walai tena.
kweli.
Ah, kweli.
Hata mimi nilikuwa nataka kuja huko nije nikuchukue.
Eh, basi ungekujaje kule ni ndege.
Na mbona kunipigia simu? Mimi najua kwamba leo unakuja.
Eh, lakini si nimefika. Shida iko wapi?
Sasa twende ndani basi kwanza.
Twende mume wangu, nimekutamani.
Kwanza hata bagi unaacha mbona wewe nawe.
Ah, nimesahau bagi kwa venye nakutamani.
Ah, twende nitakusaidia mimi bagi.
Sawa.
Leo kula bata leo.
Ah, leo kula bata. Mume wangu nimekumisi.
Itabidi leo nitoweke out leo. Twende wapi?
Sawa, hakuna shida mume wangu.
Ah, sawa, twende ndani, twende ndani.
Sawa.
Majirani leo. Karibu mke wangu, ni kitambo sana.
Shukran mai, nimekaribia
Nilijua umemisi nyumbani tu. Miaka miwili nje.
sana, sio nyumbani tu, hata wewe pia nimekumisi.
Kweli una bahati alafu.
Yaani ndio nikufinish kumala sio?
Kawaida.
Sana sana.
Pole pole tu.
Haya jirani.
Sawa.
Mbona mimi nina bahati gani?
Kwa sababu toka nizaliwe sijawahi panda ndege.
Usijali, fanya bidii tupande.
Nitajitahidi.
Sawa mume wangu.
Na umeniletea nini?
Ah, mengi. Mbona usijali, utaona tu.
Kweli mimi sina, ila niko na surprise yako.
Mm. Gani hiyo?
Fumba macho. Usifungue mpaka nikwambie ufungue. Sawa?
Sawa.
Sawa, fumbua.
Kaua kazuri. Mwa, mwa.
Mwah.
Ah, asante mume wangu.
Hii ni kwa ajili yako.
Ndo nakupendea hivyo, kumbe wanipenda.
Sina kitu lakini hii ni kama dhahabu kwangu.
Shukran.
Umerauka kweli?
Ndiyo mme wangu, ni mazoea tu, na kama unavyojua mazoea yana tabu.
Ni kweli. Okay. Mimi ndo naenda kazi.
Subiri, subiri mwanzo mme wangu.
Nini?
Alafu mbona hujafunga vifungo? Unataka kumuonyesha kifua nani?
Tena nilikuwa nimesahau.
Alafu mme wangu, mbona sasa unataka kuniacha peke yangu?
Ah, baby, si wajua kazi tena. Sijakataa, ila pesa kwanza, mapenzi baadaye.
Kwa hiyo unataka kumaanisha pesa na mimi muhimu ni pesa?
Hapana.
Sasa mbona ama unipendi mme wangu?
Like,
Jana tu hivi sasa unatoka uniache peke yangu
ah, baby. Sawa basi. Acha nipeane funguo kwa rafiki yangu, alafu nirudi. Sawa.
kweli?
Sawa.
Sawa.
Maganda ni mwanangu nakorosho nyingi.
Kaka, niambie.
Oh, vipi mwanangu? Safi sana, nakuaje?
Ah, moyo kabisa.
Safi. Sinaona ni time za kazi, mbona huku tena?
Ah, wajua, nimeona heri nikupitie hapa mwanzo, kuna kitu nataka kukupea zile keys, sababu mimi sitafanya nini? Sitaingia kazi leo.
Oh, shida nini kwani bro?
Nikwambie, wajua, so unaona leo kidogo nimechangamka, yani niko na raha kiasi yani.
Una uchangamfu gani kwani kaka?
Ah, kaka, tulia.
Kuna mazuri yote kwani umeleta vipi?
Ona, nitakushow. Wewe muda ukiwa sawa, ah, si utaelewa kila kitu yani.
Sio?
Eh, subiri mimi nikuangushie. Wewe fanya hivi, si kwa sababu mimi huwa narauka pale, lakini sasa itabidi wewe uende. Ona, kwa sababu mimi sitaingia. Na bosi akakuuliza ama akupigia simu, mwambie niko na dharura, sawa?
Sasa. Usijali kaka, pamoja.
Fresh.
Safi, acha niangalie angalie temu hapa, bado dakika tu kidogo saa 2 ifike, nitakuwa nimewahi kazini.
Ah. Sawa, hata mimi subiri, nataka kuingia ingia pale nyumbani, kaangalia mazingira kama yatakuwaje, alafu takupigia.
Usijali kaka, pamoja.
Sawa, niko na raha leo mpaka nimechanganyikiwa yani.
Nitakufanyia. Nitakufanyia, bosi atasema wapi.
Ah, poa poa, si wajua tena tuangushane.
Au usijali. Poa, pamoja. Acha na mimi nijiseti natembea.
Mimi wa bwana, si ndio?
Karibu.
Poa, baadaye basi.
Hapo poa.
Natisha moyo wangu kwa kila kitu my baby, si unaujua moyo wangu ngumu kupenda watu wengi, ukinigusa I like it, ukinitomaza I like it. Iba, I like it. Ugali na papa.
Baby.
Umerudi?
Umemaliza kufagia?
Ndo nimemaliza. Karibu mume wangu. Twende ndani.
Tangulia ndani.
Sawa.
Baby,
Yes.
mimi nataka mtoto.
Usijali mume wangu, nitakuzalia.
Sawa. Juu unajua ni kitambo kutoka wewe. Na venye tuko hapa ni sisi wawili tu peke yetu.
Nimeelewa, lakini si nimerudi saa hii.
Sawa. Najua Mungu yuko nasi. Hebu kamwangalie.
Nani?
Shemeji, shikamoo.
Marahaba, we nani?
Mimi nafanya kazi na mmeo.
Nani kakwambia ni mume wangu?
Ah, shemeji. Usipojua kusoma picha itajieleza.
We, unaongea na nani? Hebu rudi ndani. We, mbona unaongea naye sana? Ni mkeo?
Ah, kaka, mbona hizo?
Oh. Toka. Hebu lione mwanzo.
Sawa. Ila kaka, leo haikuwa siku ya kazi. Leo ilikuwa Jumapili. Shika funguo zako.
Oh, sawa. Toka. Tutaonana kazini.
Tisha moyo wangu kwa kila kitu my baby, si unaujua moyo wangu ngumu kupenda watu wengi, ukinigusa I like it. Utamu gani?
Mai, mimi nawaishoka.
Na sawa, mi nipo nafanya usafi hapa.
Sawa, nitakukuta basi.
Nipo tu. Ukweli wa uhakika, utamu gani?
Ah, shemeji, kwani lini uliwasili?
Nikuja tangu juzi.
Ah. Na mbona hata rafiki yangu hajaniambia kwa mshawasili?
Hata nadhani alikwambia.
Vipi mazuri yako? Umetuletea nini?
Nimewaletea mengi.
Kama gani shemeji yangu?
Jali, wewe subiri tu.
Ulitutupa kweli, yani hata simu kutafuta.
Lakini sasa niko.
Wewe.
Ah.
Wewe. Yaani nilikufukuza ukaona heri uje finali.
Kwani kuna nini kaka?
Alafu unamtongoza.
Kitu gani nimefanya kaka kwani?
Kaka, wajua mke wa mtu sumu?
Sasa kama mke wa mtu sumu, kuna maziwa.
Unasema nini wewe?
Ni nini tulia? Kitu gani nimefanya kwa mke wako pale mpaka unaniletea shobo?
Tulia.
Eh, tulia bana, nini?
Nilikwambia mimi.
Uliniambia nini?
Majirani!
Nilikwambia.
Majirani!
Ah, mke wako amekuja juzi tu peke yake na unasema nini?
Majirani!
Ah?
Nini?
Nini bana?
Nitakupiga.
Ah, tulia.
Nakubomoa.
Acha tuongee.
Nini angalia wewe? Vipi? Sasa
Shida gani?
Ah, angalia wewe.
umekuja nisaidie ama umekuja kupiga demu wangu?
Shida nini bwana? Kuna nini?
Tulia.
Hapa mko tight security bwana. Twende.
Tulia. Wewe cheki nini na huyo hebu.
Shida.
Ah, cheki uanza shobo bana.
Nini bwana?
Nini?
Mkaka ngoja juzi na ungebonga naye sema namtongoza.
Wewe.
Mai, pole, ila sikufurahia kwa lile jambo la jana. Mbona iwe vile lakini?
Samahani, haitojirudia tena. Ila hapa tutaondoka, tuende kwa ile nyumba yetu.
Kwa nini sasa?
Kwanza nisikilize mimi, tunaondoka jioni. Nyumba yetu ishakamilika. Nilikuwa nakusubiri wewe uje ili tuondoke.
Sawa, niko na hamu ya kufika huko.
Najua utafurahi kuona nyumba yako.
Sana. Mwanzo nilikuwa natamani.
Kila kitu kipo tayari. Subiri jioni ifike ili mradi tuondoke. Sawa.
Sawa, nitafurahi sana.
Sawa. We! Ah, kwani utuoni bwana vipi?
Oh. Ah, wa wasela vipi jamani? Ah, wewe.
Ah, vipi?
Vipi? Oh, kamanda kama kamanda, jeshi kama jeshi sio.
Ipingu.
Haikatai, wewe vipi?
Kawaida.
Mwanamtaka.
Ah, sasa nataka kunyonga nyonga mimi.
Mabagi mabagi basi nenda nao, wewe vipi?
Ah, tulia mwanza pale.
Ah, nini sasa namsalimia shemegi.
Sasa tulie mwanza, nitakwambia kusalimia.
Ah, shemegi, shemegi vipi shemegi?
Asante.
Mzima.
Ah, basi tosha.
Ah, za atendeni basi.
Nakujua mimi wewe.
Eh?
Ah, bwana yako uko wapi lakini?
Mwenda za nini? Banda langu. Banda langu liko hapo ndani hapo hivi umeliacha hapo.
Ah.
Naambiaje?
Unajua tena nyumba yangu ishakamilika kule, sasa nataka kutoka toka hivi.
Ah,
Ah, twende nifungulie geti bwana. Wewe vipi?
ah, twende basi.
Ah, basi nifungulie geti, nataka kutoka. Nitakuja tena kukusalimia lakini siwajua tena mimi.
Utakuja kama lini mwanangu? Kama lini?
Ah, mi anytime yani nipo.
Eh. Ah, shemegi.
Naweza kuwa nimetoka kazi napitia na hapa alafu ndo naingia zangu nyumbani.
Mm. Ah, shemegi. Kwaheri basi shemegi. Ah.
Ah, basi tosha nawe.
Ah, ah, sawa sawa sawa.
Kaka. Mimi nakujua pigo zako wewe.
Ah, sawa sawa kaka usijali.
Yaani wabadilisha, wabadilisha.
Jamaa, sibadilishi lakini tunajua angalia jicho.
Ah, lakini haujabadilika.
Jicho. Sasa shemegi bwana.
Ah, pole pole pole.
Haya haya. Mashemeji wengine wana mitako, wametulinga bwana we. Haya.
Mpenzi, huku nadhani itakuwa sehemu sahihi sana, lakini ikitokea tena na huku, basi nadhani nitaihama sayari yetu ya dunia.
Wasiwasi wa nini mume wangu? Ama shida nini?
Siko tayari kushuhudia kuzama kwa dau la mapenzi yangu. Nafahamu fika ni jinsi gani ninavyokupenda. Wewe ni zaidi ya mboni ya macho yangu, kwa hiyo sina budi kukulinda.
Nashukuru kwa kuijua sababu hiyo. Nakiri kuwa wako kwa hali na mali.
Baby, nashukuru sana kwa kunielewa na pia kusikia hivyo kutoka kwako. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Mtoto apenda kulala wewe yani.
Nimechoka, jana nilichoka. Habari asubuhi mume wangu.
Ndio. Ulikuwa unaota ama vipi?
Nilikuwa nzuri.
Usikuelewi. Nimetoka toka kitambo hapa nimekaa.
Ndoto za asubuhi asubuhi bwana.
Unataka kurudi tena huko Dubai?
Huko hata kuota sitaki. Sitaki hata kuota niko huko Dubai. Sitamani tena.
Jikuwa nidanganya kumbe umeota huko huko.
Hata siwezi kudanganya.
Ama umeota tena kale kajamaa kajauzile kalikokuja pale huko.
Kajamaa gani hapo?
Yule besti yangu yule. Upenda kufatafata. Yaani sijui, yaani simuelewi.
Basi hakuna chochote pale. Wewe ndio mwenye unafikiria vibaya.
Lazima nifikirie, najua changu ni changu.
Na wewe unaonekana una wivu.
Leta kusaje wewe na kitu ni changu.
Lakini sio kwa hali ile bana.
Mimi uzuri wangu kama kitu kimeingia kwenye mikono yangu sitaki kushare na mtu.
Mimi sipendi kushare. Lakini hakuna chochote pale.
Mimi najua
Unajua nini?
waza kuwa wanizimia zimia hapa, yaani polepole, lakini nikigundua
Kwani mimi nishawahi kukucheat wewe?
bado, ila nadhani kwenye tunaelekea itaweza tokea yani.
Unasumbuliwa tu na wivu. Mimi mwenye nilikaa huko miaka 2 yote hiyo na sikufanya chochote.
Ah, kitu ilikuwa store baba, sasa wataka nifanye fanyeje sasa?
Mimi siwezi fanya hivyo.
Yaani mapenzi yote yako niko nayo mimi.
Pia mimi yako niko nayo yote kabisa.
Sawa, lakini mimi nakubali kwa kila kitu. Hii ni dunia na sote ni binadamu, si ndio? Tuko hapa na pia tutapita.
Ndio. Sasa mimi hata nimpende yule mtoto yule kwa kipi? Nikuache wewe mume wangu mzuri mwenyewe?
Ndivyo mnavyosemaga hivi.
Ah, siwezi.
Kidogo hivi, oh, nimpende nani? Yule. Mwisho wa siku
Hata mwanzo hata atanipea nini yule mtoto yule, anipeleke wapi?
hii.
Lakini ni wao, mimi huwa nikisema namaanisha.
Basi utachoka hapo, panda juu basi. Na ruka vizuri nayo, asonga. Ruka vizuri bana.
Nishazoea venye watu wanavaa huko huko. Mume wangu, kuna kitu ningependa kukuambia.
Gani? Ama ni kuhusu venye uliniambia kwamba uko na ujauzito.
Hapana.
Si shida nini? Kama ni mtoto, si nimekwambia mimi basi nahitaji mtoto, na wewe ukaniambia basi sasa hii tutafute. Sasa hii iko na mwezi mmoja. Haya, usema nini tena? Unataka nini yani?
Ni sawa, lakini hizi kazi za hapa ndani zimekuwa nyingi, zimenichosha.
Si hata uko na mtoto anakusaidia saidia na ushaanza mambo haya.
Saidia vipi hata ndo anaongeza.
Sawa, wajua mimi mwenyewe sitaki uchoke sana. Oh. So, mimi nitafanya vyovyote ili mradi kama leo ama kesho hivi nikutafutie huyo mfanyikazi aje akusaidie yani kazi za hapa ndani.
Nitafurahi wewe. Lakini asiwe mke.
Wivu nao, lakini sawa, sio mbaya.
Asiwe mke.
Sawa,
Sawa, nitafurahi sana mume wangu.
ile uchungu.
Nini?
Sawa, mimi nakuamini na nitalifanyia kazi swala lako.
Lakini nimekuambia asiwe mke.
Sawa basi mama, nimekuelewa.
Sawa.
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 Ile pale ni sehemu ya mazoezi. Huku pia kuna hii tukapanda panda hapa, nadhani pia ukihitaji kuna maji ya kupiga maji sie pale.
Maini.
Alafu hapa pia hii ni gadeni hapo, kwa mwenyewe napumzika nikipenda. Kwa hivyo tukifika hapa basi nipate nikuelekeze vizuri. Karibu.
Asante.
Sehemu ya kazi. Baby, mke wangu. Ah, njoo. Karibu kiti. Kwa kitu kae. Ah, pita begi basi nawe umefika nyumbani.
Umerudi?
Ah, ndio nimerudi. Nimetimiza ile ahadi yangu sasa.
Ndio nani huyu?
Ndio mwanzo karibu. Huyu anaitwa Red. Na venye uliniambia kwamba wataka mfanyikazi. So nimezunguka but nimeona huyu ndo anafaa.
Anaitwa
Huyu anaitwa Red.
na amevaa shati ya red.
Kawaida Red. Sasa Red huyu ndiye boss lady wa hapa ndani.
Habari yako bosi?
Nzuri.
Salama.
So
Karibu kila tu.
Asante.
Be free.
kazi zipo na venye nimekuleta hapa, we feel free yani, sawa.
Sawa.
Nitakuonyesha kazi zenye utafanya hapa ndani, umsaidie mke wangu juu kila mara huwa yaani walalamika, na all the time ananilalamikia yani, anahitaji mtu wa kumsaidia kazi za ndani.
Bora awe mchangamfu tu na kazi.
Sijali kuhusu hilo bosi.
Wajua nini mke wangu, huyu ni jamaa shupavu sana, anajituma yani kiufupi. So nimemueleza maswali kidogo na amenijibu. So kiufupi sana ameniambia ni mbunifu sana upande wa jikoni, mpikaji yani
Oh, kwa hiyo jikoni pia yumo.
jikoni yumo, na nadhani mazingira yatakuwa safi kwa sababu atajitahidi. Basi chukua begi lake tuingie naye ndani.
Karibu.
Asante.
Bwana Red, wewe jisikie umefika, yani hapa ndo kwangu.
Sawa bosi. Yaani
Ufanye kazi kwa umakini sana.
pazuri sana.
Mambo vipi?
Poa poa.
Nikumbushe jina lako, nimesahau.
Mimi naitwa Rediha.
Oh, Redia. Na ulisema unatokea wapi vile?
Niko huko Viriko huko juu.
Viriko. Viriko, sehemu gani pale?
Viriko Mongoteni pale Viriko Mongoteni unakujua?
Ah, oh.
Kule ndo nyumbani kule. Kule ndo nilikozaliwa kule.
Oh, napajua.
Kwa
Na
mambo gani sasa?
nini tena? Ni
Si ni wewe tena, jana tuliongea nini? Ukaniambia nini?
Kwa hiyo kuna nini bosi?
yaani kuhusu nini sielewi unajua? Kuna nini?
Wafanya nini hapo?
Mimi naongea na mfanyikazi, kwani kuna shida mume wangu?
Umeniambia kwamba ukuja huku.
Kwa ubaya bosi, tulikuwa tuongea story tu.
Huyu mwanaume vipi?
Nyamaza.
Yaani mimi siwezi simama na mtu tu, nikisimama na mtu tayari.
Story gani? Story gani? Napiga story gani hapa?
Ah, jamani, kwani nimekosea nini?
Story gani mwapiga nyinyi hapa?
Kwa ubaya bosi. Alikuwa ananiuliza kama natoka wapi, nilikuwa namuelezea. Wewe mbona uko hivyo bosi?
Si tuliongea jana, sikukuelezea jana.
Ah, huyo hata simuelewi. Ah, lakini kwani tumesema nini hapa au tumefanya nini mume wangu? Yaani nimefanyaje mimi?
Bosi, mbona uko hivyo bosi?
Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Ah, nini bana?
Uliniambia kwamba huwezi kunichiti.
Kwani mimi nimekuchiti wapi?
Ile ni nini?
Wewe hata sijui. Wewe mwanaume vipi wewe?
Alafu wewe si ni jana tu uliingia hapa.
Ah.
Lakini mimi alikuwa ananiuliza maswali ndio nikawa namjibu. Sio ubaya lakini. Kwa mfano wewe nikuulize swali, utajibu bosi?
Sikiliza nikwambie.
Mbona uko hivyo bosi wangu? Siwe hivyo nawe.
Nisikilize nikwambie. Kila kitu huwa kiko na mipaka. Sawa?
Lakini kwani mume wangu nimefanyaje mimi?
Wewe unamaanisha siongee na huyo bosi?
Kimya.
Unamaanisha siongee naye?
Tulia. Mwanzo wewe huko unatafuta kazi.
Kivipi bosi?
Toka nilivyokuleta ile jana niliona dalili ambazo sizo kabisa. Yaani kumuona mke wangu tayari ukachanganyikiwa kabisa.
Unamaanisha nini bosi? Alikuwa ananiuliza maswali bosi, ndio nikamjibu.
Mume wangu una shida.
Nimekwambia unyamaze, nitakupiga sasa hivi. Wajua kabisa kule tulitoka kwa mambo haya haya.
Hey,
Sasa hivi umerudia hivyo hivyo na uliniambia wewe mwenyewe kwamba huwezi.
kwani mume wangu mimi nimefanyaje? Kosa langu lipi yani hapa?
Sasa basi, huyu ninamregesha.
Kwa kipi?
Tulia, kazi za ndani utazifanya mwenyewe.
Wewe unamaanisha bosi mimi naongea nawe siku za kazi?
Pia nilikwambia ukifika hapa ufanye nini? Fuata mambo ya kazi. Sawa?
Sasa bosi, mimi ameniuliza swali nikamjibu. Wewe chukulia mambo yako.
Mwanzo pita hivi. Pita hivi.
Sawa bosi.
Wewe nakusubiri chumbani. Utanijua mimi nani. Sasa. Tena toka hapo nifuate nyuma.
Wewe bosi wewe.
Wewe twende huko. Leo nakuregesha kwenu. Sitaki ujinga mimi hapa.
Ile bwana.
Tembea.
Wewe bosi wewe.
Mke wangu.
Wewe ulikuwa wanatania bosi, ulikuwa wanatania hutaki kunipatia kazi.
Mke wangu. Mke wangu.
Tumenyamaza mume wangu.
Ulikuwa unataka kunipatia kazi bosi, ulikuwa wanatania.
Chukua begi zako.
Ndiyo mume wangu yaishe jamani.
Ongea na nani?
Usiwe hivyo bosi, nihurumie basi.
Wewe. Nitakupiga makonzi sasa hivi.
Sawa, nisamehe basi.
Kaa kwa kutulia. Subiri natoka sasa hivi. Wewe shika begi zako hizo. Haya, changanya miguu yako. Haraka haraka, twende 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 twende.
Sawa bosi. Sawa sawa sawa.
Twende. Ah, nyosha hiyo. Tena usiangalie nyuma. Sitaki kuona mimi.
Sasa bosi, nihurumie bosi.
Jamani, mtoto wa wenyewe haumfanyii haki.
Nimekwambiaje? Nimekwambia nini?
Mume wangu humfanyii haki mtoto wa
Sawa.
Toka.
wenyewe lakini.
Kimya, narudi kwako sasa hivi. Hebu nikukute ndani hapa. Mambo ya ujinga mimi sitaki. Yaani mtu nimekuleta. Eh? Sasa nakulipa. Nitambua leo.